الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال صلى الله عليه وسلم: الإيمان بضع وسبعون شعبة أو بضع وستون شعبة، روايتان. Imani ni zaidi ya sehemu 70 au zaidi ya sehemu 60. Riwaya mbili hizo zote ni sahiha. Qawluhu bid'un, albid'u huwa ma baina thalatha ila tisa, ni hisabu iliyo baina ya 3 mpaka 9. Fa idha qila bid'ata ashar huwa ma baina 13 ila 19. Ikisemwa bid'ata ashar basi itakuwa ni hisabu iliyo baina ya 13, 13 ila 19 mpaka 19. Wa idha qila bid'un faqat, ikisemwa bid'i peke yake, fahuwa ma baina 3 ila 9, ni idadi iliyo baina ya 3 mpaka 9, ndiyo maana ya bid'a. Qawluhu shu'ba, ash-shu'ba hiya alqit'atu min ash-shay, ni sehemu ya kitu. Ay anna al-arkana bid'un wa sab'una qit'a au juz'a, nguzo za imani ni zaidi ya sehemu 70. Qawluhu a'laha la ilaha illa Allah, a'laha ay a'la hadhihi ash-shu'ab qawlu la ilaha illa Allah. A'la hadhihi ash-shu'ab qawlu la ilaha illa Allah. Sehemu ya juu katika sehemu hizi 70 au zaidi ya 70 ni neno la ilaha illa Allah. Hii ndiyo ya juu katika hizi sehemu zaidi ya 70 za iman. Fahiya ra'sul islam wa ra'sul iman. Qawlu la ilaha illa Allah ndiyo ra'sul islam, ndiyo asili ya Uislamu na ndiyo asili ya iman. Wa hiya ruknu al-awwal, na hiyo ndiyo nguzo ya kwanza. Wa hiya madkhalu din, na la ilaha illa Allah ndiyo mlango wa dini, mlango wa kuingilia katika dini ni kalimatu tauhid la ilaha illa Allah. Qawluhu adnaha ay akhiruha wa aqalluha, daraja ya chini kabisa ya iman. Adnaha ay akhiruha, ya mwisho, wa aqalluha, na ya chini katika daraja za iman. Imatatul adha ani tariq, ni kuondosha uchafu katika njia. Hii ni daraja ya chini katika iman, kwamba mtu anaondosha uchafu, akiona uchafu katika njia anauondosha, yeye ana daraja ya chini katika iman, ambapo daraja ya juu ni qaulu la ilaha illa Allah. Qawluhu imatatul adha ani tariq ay izalatul adha ani tariq almasluk, ni kuondosha uchafu katika njia inayopitwa. Kwa hii ni daraja ya chini katika zile sehemu za imani zaidi ya 70. Daraja ya chini na sehemu ya chini katika hizo ni kuondosha uchafu katika njia, njia ile inayopitwa na watu. Wal adha kullu ma yu'dhi nnas. Adha aliposema izalatul adha, kuondosha adha katika njia, adha ni kila kinachoudhi watu.
Kila kinachoudhi watu kinaitwa adha. Min shaukin, katika miba, au hajarin, au jiwe, au qadhurat, au uchafu, au mukhallafat, yani kitu kilichobaki baada ya kutumiwa, alafu kile kilichobaki kinaitwa mukhallafat. Kikitupwa kile ukikiondosha pia ni katika thawabu, ni katika daraja ya chini ya imani. Kullu ma yu'dhi nnasa fi tariqihim, kila kinachoudhi watu katika njia yao, hiyo ndiyo adha. Si lazima kiwe ni uchafu, lakini kila kinachoudhi watu. Kwa mfano, kuna mti umeanguka katikati ya njia, kuna ubao umewekwa katikati ya njia, si uchafu lakini unaudhi watu. Idhan wal adha kullu ma yu'dhi an-nasa min shawkin au hajarin au qadhurat au mukhallafat, kullu ma yu'dhi an-nasa fi tariqihim, kila kinachoudhi watu katika njia yao ndiyo adha. Wa wad'u al-adha fi tariqi muharram, kuweka adha katika njia ni yenye kuharamishwa jambo hilo, jambo la kutupa mataka au kutupa adha, kitu kitakachoudhi watu katika njia ni haramu. Lianna tariqa lilmarra, kwa sababu njia ni ya wenye kupita. Faladha yu'attilu almarra au yu'riduhum lilkhatar, kwa hiyo ile adha inawaudhi, inawaharibia watu au inawasababishia hatari. Au mtu ataweka jiwe au ataweka mti pale au ubao, hii ni kwamba utawaharibia wenye kupita au utawasababishia hatari. Mithlu an yuqifa sayyaratahu fi tariq, kusimamisha gari yake katika njia. Hadha min al-adha, hii ni katika adha, sababu watu wanaudhika akiweka gari yake katika njia. Irsalu lmai min albaiti fi tariqi, hadha min aladha, kupeleka maji kutoka nyumbani yakapita katika njia, hii pia ni katika adha. Wad'u alqammamat fi tariq, kuweka uchafu katika njia, hadha min aladha. Sawaun kana at-tariqu fi albalad au fi albarri, sawa njia ilikuwa katika mjini au katika bara, sio mjini lakini ni njiani ambayo imetoka pale mjini. Wadhu alhijara, kuweka jiwe. Wadhu alakhshab, kuweka mbao. Wadhu alhadidi biturqati nnas, kuweka chuma katika njia za watu. Hafru alhufar fi turuqati nnas, kuchimba mashimo katika njia za watu. Kullu hadha min aladha, yote haya ni katika adha. Kwa hiyo adha si lazima uchafu, adha ni kila kinachoudhi watu, kinachowekwa katika njia kikawaudhi watu, hiyo ni adha, ni haramu mtu kukiweka na kukiondoa. Hiyo adha ni katika thawabu, ni katika daraja ya chini ya imani. Fa idha jaa muslimun wa azaha hadha al-adha, akija muislamu akaondosha uchafu huu, akhla tariqa minhu, akaiepusha njia na hiyo adha, fahadha dalilun ala imanihi, hii ni dalili ya imani yake mtu huyo. Fawadhu al-adha fi tariqi min shu'abi al-kufr, kuweka adha katika njia ni katika sehemu za ukafiri. Wa izalatu al-adha ani tariqi min shu'abi al-iman, na kuondosha adha katika njia ni katika sehemu za imani. Fawadhu al-adha fi tariqi min shu'abi al-kufr, Kuweka adha katika njia ni katika sehemu za ukafiri. Wa izalatul adha ani tariqi min shu'abil iman, na kuondosha adha katika njia ni katika sehemu za iman. Hata baadhi ya maulama wanasema mtu akiondosha adha katika njia akusanye baina ya daraja ya juu ya iman na hii daraja ya chini. Pale anapoondosha uchafu aseme la ilaha illa Allah, ili awe na daraja zote mbili, daraja ya juu ile ya iman na hii ya chini ya kuondosha uchafu. Mtu akiondosha adha aseme la ilaha illa Allah huku anaondosha, ili awe amekusanya baina ya a'la maratibil iman na aqalluha. Qawluhu wal haya'u shu'batun min al iman, haya ni sehemu ya iman. Wal haya'u shu'batun min al iman, na haya ni sehemu ya iman. Al haya'u khuluqun yaj'aluhu Allahu fil insan yahmiluhu ala fi'li ma yujammiluhu wa yuzayyinuhu wa yamna'uhu mimma yudannisuhu wa yashinuhu. Haya ni tabia ambayo Allah anaijalia kwa mtu, inampelekea kufanya mambo ambayo yanampamba na kumzuia na mambo ambayo yanamchafua na kumuharibia imani yake. Alhayau khuluqun yaj'aluhu Allahu fil insan, haya ni tabia ambayo Allah anaitia kwa mwanadamu. Yahmiluhu ala fi'li ma yujammiluhu wa yuzayinuhu. Hii haya tabia hiyo inamsababisha kufanya jambo linalompamba mtu, wayamnauhu mimma yudannisuhu, na kumzuia na mambo ambayo yanamchafua, wayashinuhu. Walhayau alladhi yahmilu sahibahu ala alkhair wayub'iduhu ani sharri hadha mahmud, haya ambayo inamsababishia mwenyewe kufanya kheri na kumweka mbali na shari, haya hii ni mahmud, ni yenye kusifiwa. Haya ambayo yahmilu sahibahu, inamsababishia mwenye haya hiyo ala alkhair, kufanya kheri, wayubiduhu ani shari, na kumweka mbali na shari, hadha mahmud, haya hii ni yenye kusifiwa. Amma alhayau alladhi yamnau alinsana min fi'li alkhair wa talabi alilmi, ama haya inayomzuia mtu kufanya kheri, inayomzuia mtu kutafuta ilmu, wasuali amma ashkala alayhi, na kuuliza jambo lililotatiza kwake, fahadha hayaun madhmumun liannahu khajal, hii ni haya ambayo inakashifiwa, haisifiwi, inakashifiwa kwa sababu hii ni khajal, ni aibu. Amma alhayau alladhi yamna'u al-insana min fi'li alkhairi wa talabi alilm, haya inayomzuia mtu kufanya kheri na kutafuta ilmu, wasuali amma ashkala alayhi, na kuuliza jambo lililotatiza kwake, fahadha hayaun madhmum, hii ni haya inayokashifiwa, liannahu khajal, hii ni aibu. Hii haitakiwi kuwa mtu ana haya kiasi cha kwamba kusoma pia kutafuta ilmu au na aibu, au na aibu kukaa na wenzake akatafuta ilmu, au na aibu kuswali. Sasa hii ni khajali, hii ni madhmum. Wa shu'abul imani kathira, sehemu za imani ni nyingi. Kama araftum bid'un wa sab'un, sehemu za imani ni nyingi kama mlivyojua, ni zaidi ya sehemu 70. Waqad kataba al-Imam al-Baihaqi mu'allafan kabiran bayyana fihi shu'ab al-iman.
Al-Imam al-Baihaqi ameandika muallaf, kitabu kikubwa, akabainisha ndani yake sehemu za imani. Walahu mukhtasarun matbu', kitabu hicho kina mukhtasar ambao tayari umeshachapishwa kuelezea hizo sehemu za imani. Wa min adillati alulamai ala anna al-imana qawlun bil-lisan wa i'tiqadun bil-qalbi wa 'amalun bil-jawarih, qawluhu sallallahu alayhi wasallam a'laha la ilaha illa Allah. Katika dalili za maulama zinazoelezea kwamba iman ni kusema kwa ulimi na itikadi ya moyoni na amal, kufanya amal kwa viungo. Dalili ya hiyo maneno ya Mtume sallam, a'laha la ilaha illa Allah, daraja ya juu ya imani ni la ilaha illa Allah. Hadha yadullu ala alqawl, hii inafahamisha kusema, ile qaulun billisan. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam adnaha imatatul adha ani tariq, daraja ya chini ya imani ni kuondosha adha katika njia. Yaqul hadha amal, hii ni amal, ni kitendo. Dalla ala anna al-a'mala min al-iman, hii inafahamisha kwamba amal ni katika imani, amali njema ni katika imani. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam al-haya'u shu'batun min al-iman, haya ni sehemu katika iman. Hadha fil qalbi, hii ni katika moyo. Haya hii ni tabia hii inayokuwa katika moyo. Nasema hadha fil qalbi, alhayau inma yakunu fil qalbi, haya inakuwa katika moyo. Fahadha dalilun ala anna al-imana qawlun bil lisan wa i'tiqadun bil qalbi wa amalun bil jawarih. Hii ni dalili kuwa imani ni kusema kwa ulimi na kuitakidi kwa moyo na kufanya amali kwa viungo. Thumma qala al-muallif rahimahullah wa arkanuhu sita: an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Al-imanu yatakawanu min arkan wa shu'ab. Imani inafanyika kutokana na arkan na shu'ab, nguzo za iman na shu'ab, na zile sehemu za iman. Famal farqu bainahuma, nini farqa baina arkan na shu'ab? Alfarqu anna al-arkana la budda minha, farq ni kwamba nguzo lazima zitekelezwe. Fa idha zala wahidun minha, ikiondoka moja katika nguzo hizo, zala al-iman, imani yote imeondoka. Lianna shay'a la yaqumu illa ala arkani, sababu kitu hakisimami isipokuwa kwa nguzo zake. Fa idha fuqida ruknun min arkani shay lam yatahaqqaq, ikikosekana moja katika nguzo za kitu, lam yatahaqqaq, hakiwezi kikatahaqqaq kile kitu. Fa idha fuqida ruknun min arkani shay lam yatahaqqaq, ikikosekana moja katika nguzo za kitu, lam yatahaqqaq, kile kitu hakiwezi kikasimama. Wa amma shu'abu, ama shu'ab fa innaha mukammilat, shu'ab ni mukammilat, yani zenye kukamilisha kile kitu. Wa amma shu'abu fa innaha mukammilat La yazulu al-imanu bizawali shay'i minha, imani haiondoki kwa kuondoka kitu katika sehemu hizo za imani. Lakinaha mukammilatu, lakini hizi shu'ab ni mukammilat, zenye kukamilisha imani, imma wajibat au mustahabbat, ima ni wajibat, mambo ya wajib, au mustahabbat, au mambo ya sunna. Falwajibatu likamali limani alwajib, mambo ya wajib ni kwa ajili ya kukamilisha imani ya wajib. Walmustahabbat likamali limani almustahab, na mustahabbat, mambo ya sunna, ni kwa ajili ya kukamilisha imani ambayo ni mustahabi ya sunna, siyo ya lazima. Mambo ya wajibat yanakamilisha al-iman alwajib, mfano sala, zaka, haji, siyam. Hizi ni mambo ya wajibat, zinakamilisha imani ya wajibi ya lazima. Walmustahabbat likamali al-imani almustahab, mambo ya sunna ni ya kukamilisha imani ambayo ni ya sunna. Unaona? Salawat, nawafil hizi, siyam, nawafil hizi ni za kukamilisha mambo ya sunna, imani ya sunna, sio imani ile ya wajibu. Imani ya wajibu inakamilishwa na mambo ya wajibu, na imani ambayo ni mustahabi ya sunna inakamilishwa kwa hizi mustahabbat, mambo ya sunna. Fa idha taraka almuslimu shay'an min alwajibat au fa'ala shay'an min almuharramat fa innahu la yazulu imanuhu bilkulliya inda ahli sunnati wal jamaa. Muislamu akiwacha moja katika mambo ya wajibati au akifanya moja katika mambo ya muharramat, fa innahu la yazulu imanuhu bilkulliya, huyu imani yake haiondoki yote kwa ahlusunnati wal jamaa, walakin yazulu kamaluhu alwajib, lakini unaondoka ule ukamilifu wake wa wajib, ule ukamilifu wake ulio wajib ndio unaoondoka akifanya muharramat. Akifanya muharramat imani yake haiondoki yote kwa ahlusunnati wal jamaa, walakin yazulu kamaluhu alwajib, lakini unaondoka ukamilifu wake wa wajib, inakuwa imani yake siyo ya wajib, inapungua kwa sababu ya yule kufanya jambo lile lililoharamishwa. Fayakunu naqisa al-iman au fasiqa, anakuwa ni mpungufu wa iman au anaitwa ni fasiq, mtu asi, mtu aliyetoka katika kundi la Waislamu ndiyo fasiq. Kama lau shariba al-khamra, kama lau mtu akinywa tembo, au saraka, au aliiba, au zana, au alizini, au faala shay'an min al-kabair, au alifanya lolote katika mambo, katika madhambi makubwa, au faala shay'an min al-kabair, au alifanya jambo katika mambo, katika madhambi makubwa. Hadha yakunu fa'ilan limuharramin wa kabiratin min al-kabair, anakuwa ni mwenye kufanya jambo lenye kuharamishwa na anakuwa ni mwenye kufanya moja katika madhambi makubwa. Lakinahu la yakfuru bidhalik, lakini hakufuru kwa hilo. Mtu akinywa tembo Uislamu wake bado upo, akizini Uislamu wake bado upo. Ndio lakinahu la yakfuru bidhalik, hakufuru kwa dhambi hiyo kubwa aliyoifanya. Wala yakhruju min al-iman, wala hatoki katika imani kwa sababu ya dhambi hiyo kubwa. Bali yakunu fasiqa, bali anakuwa ni fasiq, asi. Wayuqamu alayhi alhaddu in kanat alma'siyatu dhata haddin, Atasimamishiwa hadi ikiwa ile maasi dhata haddin, hayakuwekewa mpaka. Wazi hapa? Mafhumu? Wakadhalika man taraka wajiban, vile vile mwenye kuacha wajib, kama taraka birra alwalidain, kama mwenye kuacha kuwafanyia wema wazazi, au silata alqaraba, au aliwacha kuunga ndugu, kuwaunga. Hadhihi wajibat, haya ni mambo ya wajib. Faman tarakaha naqasa imanu, mwenye kuyawacha imani yake imepungua, kwa sababu amewacha wajib ambao yazulu al-imanu alwajibu bihi, ile imani wajib ya wajib inaondoka kwa kuacha, au kamalul imani alwajib inaondoka kwa kufanya jambo hili, kwa kuacha jambo ambalo ni la wajib. Tumesema huko nyuma alwajibat likamali imani alwajib, mambo ya wajibat ni kwa ajili ya kukamilisha imani iliyo wajibu. Sasa kama mtu aliwacha wajibu kama hiyo, kuwafanyia wema wazazi au kuunga kizazi chake, kuwaunga ndugu zake, haya yote ni mambo ya wajibu. Kwa hiyo mwenye kuacha mambo hayo, nakasa imanu, imani yake imepungua. Wakana asiyan bitarki alwajib, na anakuwa ni asi kwa kuacha jambo la wajib. Fayakunu asiyan imma bitarki alwajib, kwa atakuwa ni asi ima kwa kuacha jambo la wajib, wa imma bifi'li muharram, na ima kwa kufanya jambo lenye kuharamishwa. Wa ala kulli halin la yakhruju min al-iman, kwa kila hali ni kwamba hatoki huyu katika imani. Wa innama yakunu mu'minan naqisal iman, isipokuwa anakuwa ni mu'min mpungufu wa imani. Muislamu ambaye amewacha kufanya wajibati au amefanya muharramat, jambo lenye kuharamishwa, huyu anakuwa anaitwa ni mu'min naqisal iman, mpungufu wa imani. Hadha madhhabu ahlisunnati wal jamaa, hii ndiyo madhhab ya ahlisunnati wal jamaa, khilafan lilkhawarij wal mu'tazila alladhina yukaffiruna murtakiba alkabira, kinyume cha khawarij na mu'tazila ambao wanamkufurisha mwenye kufanya dhambi kubwa. Khawarij na mu'tazila wanamkufurisha kila mwenye kufanya dhambi kubwa. Mtu akinywa tembo kafiri, akisengenya kafiri, akisema urongo kafiri, akizini kafiri. Hii ni itikadi ya Khawarij na Mu'tazila. Falkhawarij yukaffirunahu wa yukhrijunahu min ad-din, makhawarij wanamkufurisha huyo aliyefanya dhambi kubwa na wanamtoa katika dini, hawamuhisabu kwamba ni Muislamu huyo. Walmu'tazila yukhrijunahu min ad-din lakin la yudkhilunahu fil kufri. Mu'tazila wanamtoa katika dini mtu huyo aliyefanya dhambi kubwa, wanamtoa katika dini, lakin la yudkhilunahu fil kufri, lakini hawamtii katika ukafiri, hawamuingizi katika ukafiri. Wa innama yaqulun huwa fi manzilatin baina almanzilataini, wanasema huyo yuko katika daraja baina ya daraja mbili, la huwa mu'min wala kafir, si muislamu wala si kafiri. Itikadi ya Mu'tazila. Mu'tazila anayefanya dhambi kubwa wanamtoa katika dini, wanasema huyu sio muislamu kabisa, lakin la yudkhilunahu fil kufri, Lakini hawamtii katika ukafiri. Wa innama yaqulun, isipokuwa anasema huwa fi manzilatin baina almanzilatayn, yuko katika daraja moja katika daraja mbili za hawa wanafunzi. Huwa fi manzilatin baina almanzilatayn, yuko katika daraja manzila baina ya manzilatayn, daraja iliyo baina ya daraja mbili. La huwa mu'min wala kafir, si muislamu wala si kafiri. Hii ni itikadi ya Mu'tazila. Anayefanya dhambi kubwa wanamtoa katika dini, wasema sio muislamu, wanamtoa katika dini, lakini hawamuingizi katika ukafiri, wanasema yuko katika manzila baina almanzilatayn. Kwa hiyo si muislamu wala si kafiri. Tumefahamu? Wala hawana jina walilompa, si muislamu wala si kafiri, hawana jina walilomuita walilompa. Ni hiyo kwamba yuko katika manzila baina almanzilatayn. Hawakumpa jina jingine. Hadha madhhabuhum wa huwa madhhabun mubtada, hii ndiyo madhhabu yao na ni madhhabu yenye kuzushwa, mukhalifun liladilla, yenye kukhalif dalili, wa mukhalifun lima huwa alayhi ahlu sunnati wal jamaa, na madhhabu ya haya ni yenye kukhalif madhhabu walionayo ahlu sunnati wal jamaa. Wasababu fi dhalik, sababu katika hilo, sababu ya hawa Mu'tazila na Khawarij kuwa na itikadi hiyo, taksiruhum fil istidlal, ni kufanya taksiri yao katika istidlal, uzembe wao wa kuchukua dalili. Haithu akhadhu adillata alwa'id wa taraku adillata alwa'd, wakati wamechukua dalili za wa'id, makamio, na wakawacha dalili za wa'di, ahadi. Wamechukua dalili za makamio wakawacha dalili za wa'd, ahadi ya janna. Mithlu qawlihi ta'ala, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah hasamehe kushirikishwa na kitu kingine. Hadhihi min adillati alwa'd, hii ni katika dalili za wa'di. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, anasamehe dhambi iliyo chini ya ushirikina kwa anayemtaka. Yaqulu hadhihi min adillati alwa'd, hii ni katika dalili za ahadi, ahadi ya kheri. Dallat ala anna al-asiya alladhi lam yasil ila haddi ash-shirki wal-kufri annahu marjuun lahu al-maghfira. Aya imefahamisha kwamba mtu mwenye kuasi ambaye hajafikia kwenye hadi ya ushirikina, hajafikia kwenye daraja ya ushirikina na ukafiri, ni kwamba annahu marjuun lahu almaghfira, mtu huyu anatarajiwa kusamehewa. Wa muarridun lilwaidi waluquba, na ni mwenye kujisababishia nafsi yake makamio na adhabu, huyu asi. Fa idha jama'ta baina qawlihi ta'ala wa man ya'si Allaha wa rasulahu fa inna lahu nara jahannam khalidina fiha abada. Asema ukikusanya baina ya neno la Allah wa man ya'si Allaha wa rasula, mwenye kumwasi Allah na mtume wake, fa inna lahu nara jahannam, huyo atakuwa na moto wa jahannam, khalidina fiha abada, hali ya kukaa milele humo. Man akhadha bidhahiriha kaffara bilmaasiyati mutlaqan, mwenye kushikamana na dhahiri ya aya hiyo, huyu moja kwa moja ni kwamba atakufurisha mutlaqan kwa maasiya.
Mwenye kuchukua dhahiri ya aya hii ni kwamba kafara bil maasiya, atakufurisha kwa maasi mutlaqan. Mtu akifanya maasi yoyote atamkufurisha. Wa irraddaha ila qawlihi ta'ala inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha tabayyana lahu alhaq. Huyu akirejesha ile qaul aya wa man ya'si Allaha wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abada, hii akairudisha kwenye neno la Allah inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, hapo tabayyana lahu alhaqu, itambainikia haki. Vipi? Yaqul tabayyana lahu alhaqu wa annahu la yakhruju min ad-din, itambainikia haki ni kwamba yeye hatoki katika dini aliyefanya moja katika madhambi makubwa. Walakinahu mutawaadun binnar, lakini ni mwenye kupewa makamio ya moto. Insha Allahu ghafara lahu, Allah akitaka atamsamehe, wa inshaa adhabahu, na akitaka Allah atamuadhibu. Faqad yati alayhi mukaffiratun fi dunya au adhabun fi al-akhirah tukaffiru hadhihi as-sayyi'at. Asema faqad yati alayhi mukaffiratin fi dunya, huwa akafanya mambo yenye kufurisha ulimwenguni, au adhabun fil akhirah tukaffiru hadhihi sayiat. Huwa akafanya au huwa akaleta mukaffirat, vitu vyenye kufutia madhambi fi dunia, hapa ulimwenguni, au adhabin fil qabri, au adhabu kaburini, akaadhibiwa kaburini. Tukaffiru hadhihi sayiat, mambo haya ambayo yanafuta madhambi aliyoyafanya. Tumefahamu wadhi hadha? Huyu anayesoma anayechukua aya hii ya kwanza ya Suratul Jinn halafu akairejesha kwenye aya hii inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, hapo itambainikia haki na kwamba anayefanya dhambi kubwa hatoki katika dini, lakini anapewa makamio ya moto. Allah akitaka atamsamehe na akitaka atamwadhibu. Hii ndio aqida ya Sunnati wal Jamaa katika huyu murtakibil kabira, imata walam yatub, akifa na hajatubia na hiyo dhambi aliyoifanya, ni kwamba Allah akitaka atamsamehe, Allah akitaka atamwadhibu kwanza. Faqad yati alayhi mukaffiratun fi dunya, huwa yakaja kwake mukaffirat, mambo yanaondosha madhambi hapa ulimwenguni, au adhabun fil qabri, au adhabu kaburini yakaadhibiwa. Tukaffiru hadhihi sayiat, haya yanaondosha haya madhambi aliyoyafanya makubwa. Tumefahamu? Walmukaffiratu kathira, na haya mambo yanaondosha madhambi ni mengi. Yubtala bimasaib, mtu huenda akaonjwa kwa misiba. Yubtala biuqubatin fi dunya, huenda akaonjwa kwa adhabu ulimwenguni. Au yuadhabu fi qabrihi, au akaadhibiwa katika kabri yake. Au yuajjalu ila yaumi alqiyama, au akaakhirishiwa adhabu mpaka siku ya Kiyama. Wayakunu tahta almashia, na akawa Chini ya mashia, kutaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inshaa ghafara lahu wa inshaa adhabahu, akitaka atamsamehe na akitaka atamwadhibu. Kwa kuna vitu vingi ambavyo vinafuta madhambi hayo makubwa. Tauba inafuta madhambi, misiba, mitihani, matatizo, maradhi, yote haya ni kwamba yanafuta madhambi. Au hiyo adhabun fil qabri, yuadhabu fi qabrihi, mtu anaadhibiwa katika kabri yake, ile adhabu inamfutia yale madhambi aliyoyafanya ulimwenguni. Hadha madhhabu ahli sunnati wal jamaa, hii ni madhhabi ya ahli sunnati wal jamaa. Wa hadha huwa alfarqu baina ash-shu'abi wal arkan, na hii ndiyo farqa baina hizi shu'ab na arkan. Faman taraka shay'an min al-arkan fa innahu yakfuru, mwenye kuacha yoyote katika nguzo anakufuru. Man taraka shay'an min al-arkan fa innahu yakfuru, mwenye kuacha yoyote katika nguzo fa innahu yakfuru, anakufuru. Man jahada tauhida, mwenye kuikanusha tauhid, wa ashraka billahi azza wa jalla, akamshirikisha Allah azza wa jalla na kitu kingine, hadha yakfuru, huyu anakufuru. Liannahu taraka rukna alawwal, kwa sababu ameiwacha nguzo ya kwanza. Wa man jahada ahada ar-rusuli yakfur, mwenye kumkanusha mmoja katika mitume anakufuru. Liannahu taraka ruknan min arkani lislam, kwa sababu ameacha moja katika nguzo za Uislamu. Waman jahada almalaikata yakfur, mwenye kuwakanusha malaika anakufuru. Wa yakhruju min almilla, na anatoka katika Uislamu. Man kafara bilba'thi, mwenye kukanusha kufufuliwa, au jahada aljanna au an-nar, au alikana pepo au moto, au sirat au sirat au almizan au shay'an mimma thabata min umuri al-akhirah, au lolote katika mambo yaliyothibiti katika mambo ya akhira, fa innahu bidhalika yakfur, mtu huyo anakufuru kwa hilo. Liannahu ankara ruknan min arkani al-iman, kwa sababu amepinga moja katika nguzo za imani. Kadhalik man jahada alqadar, vile vile mwenye kukanusha qadar, makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala, akasema al-amru unuf, al-amru unuf, yani mambo yanaanza upya bila kutanguliwa na sabiqul qadar. Kila jambo linaanza upya, halikutanguliwa na qadar. Hii ndiyo unuf. Kwa anayesema hivyo al-amru unuf walam yasbiq qadarun min Allah, haikutangulia qadar kutoka kwa Allah, innama hiya almusadafa, isipokuwa ni musadafa, yani muwafaqa. Wal umuru bisudfa, na mambo yote ni sudfa, yanakuja upya. Walaysa hunaka qadar, na hakuna qadar, kama yakuluhu ghulatul mu'tazila, kama wanavyosema wale waliopetuka mpaka katika Mu'tazila. Fa innahu yakfuru aidha, mtu huyo anakufuru pia. Liannahu jahada alqadar, sababu huyo amekanusha qadar. Na qadar ni katika nguzo za iman, kuamini qadar ni katika nguzo za iman. Kwa hiyo kukanusha qadar ni kufur, ni ukafiri. Amma man taraka shay'an min ash-shu'ab, ama mwenye kuacha moja katika hizi sehemu za iman, fa inna hadha yanqusu imanuhu, huyu imani yake inapungua. Amewacha moja katika hizi sehemu za iman.
Fa inna hadha yanqusu imanuhu, huyu imani yake inapungua. Imma an yakuna naqsan likamalihi alwajib, ima itakuwa ni upungufu wa ukamilifu wake uliowajib, au naqsan likamalihi almustahab, au ni upungufu wa ukamilifu wake wa sunna. Lakinahu la yakfuru bidhalik, lakini hawi kafiri kwa hivyo, hawi kafiri kwa kupinga, kwa kuacha moja katika hizi sehemu za imani. Akiwacha moja katika sehemu za imani, imani yake inapungua, lakini hawi kafiri. Kadhalik tunasema au naqsan likamalihi almustahabbi lakinahu la yakfur bidhalik, huyo hakufuru kwa hilo. Wama dalilu ziyada wan-nuqsani fil iman, nini dalili ya kuzidi na kupungua katika imani? Dalili ya kwamba imani inazidi na mara nyingine inapungua. Amma dalilu ziyada faqauluhu ta'ala innamal mu'minun alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, waumini wa kweli ni wale ambao anapotajwa Allah wajilat qulubuhum, huogopa nyoyo zao, nyoyo zao huingia hofu. Wa idha tuliyat alaihim ayatu, na wanaposomewa aya zake, zadatuhum imana, huwazidisha imani. Hii ni dalili ya kwamba imani inazidi. Wa idha tuliyat alaihim ayatu zadatuhum imana, huwazidisha imani zile aya. Fadalla ala anna al-imana yazidu bisamai al-Quran, hii inafahamisha kwamba imani inazidi kwa kusikiza Quran. Wa qawluhu ta'ala wa idha ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatuhu hadhihi imana, ikiteremshwa sura kuna katika wao wanaosema nani katika nyinyi itakayomzidisha sura hii imani? Fa amma alladhina amanu fazadatuhum imana, ama wale walioamini hiyo sura inawazidisha imani. Wa hum yastabshirun, na huku wao wakifurahika. Wa amma alladhina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim wamatu wa hum kafirun. Dalla ala anna al-imana yazidu binuzuli al-Qur'ani wa sama'ihi wa tadabburihi. Hii inafahamisha kwamba imani inazidi kwa kushuka kwa Qur'ani na kuisikia Qur'ani na kuizingatia, kama fi qawlihi ta'ala wama ja'alna ashaban nari illa malaika wama ja'alna iddatahum illa fitnatan lilladhina kafaru liyastayqina alladhina utul kitab wayazdada alladhina amanu imana. Fadalla ala anna al-imana yazidu bit-ta'ati wat-tasdiq. Kwa hii inafahamisha kwamba imani inazidi kwa taa watasdiq na kusaddiq. Kwa hiyo aya hizi ni baadhi ya aya zinazoonyesha kwamba imani inazidi. Wa amma nuqsan, ama kupungua, fa inna kulla shay'in yazidu fa innahu yanqus, kila kitu kinachozidi hicho kitu hicho kinapungua. Kullu shay'in qabilun liziyada fa innahu qabilun linnaqsi, hadha min nahiya. Kila kitu kinachokubali kuzidi Pia kitu hicho hicho kinakubali kupungua. Hadha min nahiya, hii ni katika upande. Wadalla alayhi qawluhu sallallahu alaihi wasallam fi alhadithi sahih, inafahamisha kupungua kwa iman neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi, inna Allah subhanahu wa ta'ala yawma alqiyama yaqul akhriju minan nar man kana fi qalbihi mithqalu habatin min khardalin min iman. Allah siku ya kiyama atasema, mtoeni katika moto yule ambaye katika moyo wake kuna wizani wa khardal ya iman, wizani mdogo sana wa iman, mtoeni katika moto. Fadalla ala anna al-imana yankusu, hii hadithi inafahamisha kwamba imani inapungua, hatta yakuna ala wazni habatin min khardalin fil qalbi, mpaka imani hiyo inakuwa katika wizani, inakuwa juu ya wizani wa khardal, yani tembe ya khardal katika moyo, yani wizani mdogo sana. Kwa hiyo khardal ni kitu ambacho chapigiwa mfano katika udogo, kitu kidogo kinapigiwa mfano kwa khardal. Kwa hiyo inna Allah subhanahu wa ta'ala yawma alqiyama yaqulu akhriju minan nar man kana fi qalbihi mithqalu habatin min khardalin min iman, mtoeni katika moto yule ambaye katika moyo wake kuna wizani wa tembe ya khardal ya iman. Fadalla ala anna al-imana yanqusu hatta yakuna ala wazni habatin min khardalin fil qalb. Hii inafahamisha kwamba imani inapungua mpaka inakuwa katika wizani wa hiyo tembe ya khardal katika moyo. Wakadhalika qawluhu ta'ala hum lilkufri yawmaidhin aqrabu minhum liliman, wao wako karibu na ukafiri siku hiyo kuliko wao kwa imani. Hum lilkufri yawmaidhin aqrabu minhum liliman. Fadalla ala anna al-imana yanqusu hatta yakuna aqraba ila al-kufr. Hii inafahamisha kwamba imani inapungua mpaka inakuwa karibu sana na ukafiri. Wa fi qawlihi sallallahu alaihi wasallam man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fa bilisanihi fa in lam yastati' fa biqalbihi wa dhalika adhafu al-iman. Mwenye kuona munkar katika nyinyi na ubadilishe kwa mkono wake, asipoweza basi ni kwa ulimi wake, asipoweza ni kwa moyo wake. Wadhalika adhafu liman, na hiyo ni daraja dhaifu sana ya iman. Dalla ala anna al-imana yadhufu ay yanqusu, hii inafahamisha kwamba imani inapungua. Falimanu idhan yazidu bitaa wa yanqusu bilmaasiya, kwa hiyo imani inazidi kwa kufanya taa na inapungua kwa kufanya maasiya. Qauluhu wa arkanuhu sita, nguzo zake ni sita. Ay daaimuhu allati yaqumu alaiha wa yufqadu bifaqdiha au bifaqdi wahidin minha sittatu arkan, nguzo zake ni sita, nguzo zake ambazo yaqumu alaiha, yani imani inasimama juu ya nguzo hizo. Wayafqudu bifaqdiha, na inakosekana kwa kukosekana nguzo hizo, au bifaqdi wahidi minha, au kwa kukosekana moja katika nguzo hizo. Sittatu arkan ni nguzo sita. Wahiya alawwal an tu'mina billah. Farruknu alawwal, nguzo ya kwanza, huwa al-imanu billah, ni kumwamini Allah. Wayashmalu anwaa at-tauhidi thalatha, na hii inakusanya sampuli tatu za tauhidi.
Hiyo al-imanu billah inakusanya sampuli tatu za tauhidi: al-imanu bi anna Allah subhanahu wa ta'ala wahidun ahadun fardun samadun la sharika lah fi rububiyyatihi wala fi uluhiyatihi wala fi asma'ihi wa sifatihi. Anaelezea hizo nguzo sita za imani, Ni kuamini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja, samadun, mwenye kukusudiwa kwa haja, hana mshirika katika uungu wake, wala fi uluhiyatihi wala fi asmaihi wa sifatihi. Athani, nguzo ya pili ya iman, al-imanu bil malaika, ni kuamini malaika. Wal malaika jamu malak, malaika ni jamii ya malak. Wa asluhu malak, thumma suhila, kisha ikafanywa nyepesi. Waqila malak, ikasemwa malak badala ya malak. Kwa hiyo imeondoshwa hamza ikabaki malak. Wal malaika khalqun min khalqillah fi alamil ghaib, malaika ni viumbe katika viumbe vya Allah vilivyo katika ulimwengu wa ghaib, ulimwengu wa kujificha. Khalaqahumullahu liibadati, Allah amewaumba malaika kwa ajili ya kumwabudu yeye peke yake, la sharika la, walitamfidhi awamirihi subhanahu wa ta'ala fi mulki, na kwa ajili ya kupitisha amri zake subhanahu wa ta'ala katika ufalme wake. Allah amewaumba malaika kwa ajili ya kumpwekesha yeye, kama alivyosema Allah, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, au na kwa sababu ya kutekeleza amri zake subhanahu wa ta'ala katika ufalme wake. Wa hum asnafun, na malaika kuna sampuli nyingi. Kullu sinfin lahu amalun muakkalun bihi, kila namna ina amal mwenye kuwakilishwa kwa amali hiyo. Wayaqumu bihi. La yasuna Allah ma amarahum, malaika hao hawamuasi Allah anayowaamrisha. Wayafaluna ma yu'marun, na wanafanya wanavyoamrishwa. Faminhum man huwa muwakkalun bilwahi, kuna katika hao malaika mwenye kuwakilishwa kwa wahi. Wa huwa Jibrilu alayhi salam, wa huwa ashrafu almalaika, na huu ni mtukufu kuliko malaika wengine. Jibril, Jibril ni mtukufu kuliko malaika wengine. Wa huwa ruhul amin shadidul quwa, na yeye Jibril ni ruh al-amin, mwaminifu, shadidul quwa, mwenye nguvu, kama alivyosifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Nazala bihi ruhul amin ala qalbik litakuna min almundhirin bilisanin arabiyyin mubin. Katika suratu An-Najm, allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la. Kwa hiyo Jibril muwakkalun bil wahyi. Wa minhum man huwa muwakkalun bihamli al-arshi, na kuna katika malaika wenye kuwakilishwa kwa kuibeba arshi. Alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawla, ambao wanabeba arshi na walio yani karibu na arshi. Qala ta'ala wal malaku ala arjaiha wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawmaidhin thamaniya, malaika wako karibu yake na wanabeba arshi ya Mola wako juu yao siku hiyo malaika wanane. Al-arshu huwa a'dhamu al-makhluqat, arshi ya Allah ndiyo kiumbe kikubwa kuliko vingine vyote.
Wala ya'lamu 'idhamahu illa Allahu azza wa jalla, hakuna anayejua ukubwa wa arshi isipokuwa Allah azza wa jalla. Yahmiluhu almalaika, malaika wanaibeba hiyo arshi. Wa hadha dalilu ala idhami almalaika, na hii nao ni dalili ya ukubwa wa malaika. Wa idhami quwahum wa khalqihim, na ukubwa wa nguvu zao na umbile lao. Qala ta'ala alhamdulillahi fatiri samawati wal ard ja'ilil malaikati rusulan uli ajniha mathna wa thulatha wa ruba'. Sifa njema ni za Allah mwenye kuumba mbingu na ardhi, mwenye kuwajalia malaika ni mitume uli ajniha, wenye mbawa, wawili wawili, watatu watatu na wanne wanne. Yazidu fil khalqi ma yasha, anazidisha katika viumbe anavyotaka mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Faminhum man lahu 600 janah, kuna katika hao malaika mwenye mbawa 600 ka Jibril alayhi salatu wassalam. Fala ya'lam 'idhama khilqatihim illa Allahu azza wa jalla, hakuna anejua ukubwa wa maumbile yao isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maumbile kina nani? Hawa malaika. Allah amewasifu akasema, bal ibadun mukramun la yasbiqunahu bilqawl wa hum biamrihi ya'lamun ya'malun wa hum biamrihi ya'malun. Wa minhum muwakkalun bilqatr wan-nabat wa huwa Mikail, kuna katika malaika mwenye kuwakilishwa kwa mvua na mimea, na huu ni Mikail. Mikail ndio mwenye kuwakilishwa kwa masala ya mvua, peleka mvua huku, peleka mvua kule, na masala ya mimea. Wa minhum man huwa muwakkalun bin-nafkhi fi sur, na kuna katika malaika mwenye kuwakilishwa kwa kupuzia lile parapanda, wa huwa Israfil, na huyo ni Israfil. Yanfukhu fi suri fayahliku kullu shay'in, Israfil atapuzia lile parapanda, kitaangamia kila kitu ambacho hakijafa. Qala ta'ala wanufikha fi suri fasa'iqa man fi samawati wa man fi al-ardi illa man sha'a Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. Thumma nufikha fihi marratan thaniya, kisha litapuziwa tena mara ya pili. Fatatiru al-arwahu fi ajsadiha, roho zitatoka katika mili yake, zitaruka zile roho fi ajsadiha, katika mili yake. Tatiru al-arwahu min al-qarni, roho zitaruka kutokana na lile karni, pembe lile linalopuziwa. Wa huwa suru, na hiyo karni ni ile parapanda. Ila ajsadiha, zitaruka kwenda katika miili yao. Watadkhulu fiha, zile roho zitaingia katika miili hiyo. Fayuhyauna biidhnillah, watahuishwa kwa idhni ya Allah. Thumma yasiruna ila almahshar, kisha watakwenda katika ile ardhi ya mahshar ambayo watakusanywa watu wa mwanzo na wa mwisho. Wa minhum man huwa muwakkalun biqabdi al-arwah, na kuna katika malaika mwenye kuwakilishwa kwa kushika roho, kuchukua roho, inda nihayati ajaliha, wakati wa kumalizika umri wake roho hizo. Wa huwa malakul maut, na huyo ni malakul maut. Qala ta'ala qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un.
Wamahu a'wanu min almalaika, huyu malakul maut ana wasaidizi katika malaika. Walahu a'wanun min almalaika, malakul maut ana wasaidizi katika malaika. Tawaffatu rusuluna wa hum la yufarritun, yani a'wana malakil maut, hawa ni wasaidizi wa malakul maut. Kwa hiyo malakul maut ana wasaidizi, na ndio maana watu wanakufa hapa kule, ulimwengu mzima watu wanakufa, wengine wanakufa kwa pamoja. Sasa wale wasaidizi wanakuwa wanachukua zile roho za wengine. Wasaidizi wa nani? Malakul maut. Wa minhum man huwa muakkalun bil ajinna fil arham, na ni kuna katika malaika mwenye kuwakilishwa kwa ajinna, yani watoto walioko katika mifuko ya uzazi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa thumma yakunu 'alaqatan mithla dhalik thumma yakunu mudghatan mithla dhalik thumma yursalu ilayhi almalak. Mmoja wenu linakusanywa umbile lake katika tumbo la mamake kwa muda wa siku 40 ni nutfa, tone lile la maji. Thumma yakunu alaqa, kisha anakuwa ni pande la damu. Mithla dhalik, kama hivyo, yani siku 40 nyingine. Thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, kisha anakuwa ni pande la nyama hivyo hivyo, yani kwa siku ya 40 nyingine. Thumma yursalu ilayhi almalak, kisha anapelekewa malaika yule mtoto. Baada ya siku ngapi hizi? 40 mara tatu, 120. Baada ya siku 120 pale ndiyo tayari umbile la mtoto limekamilika. Malaika anatumwa pale na kumtia roho na kumwandikia matamshi manne. Tafadhali. Wallahu a'lam.